Jeshi la Mali limesema katika mtandao wa kijamii kwamba mapema leo asubuhi kundi la magaidi walijaribu kujipenyeza katika kambi ya mafunzo ya jeshi ya Faladie, lakini sasa hali imethibitiwa. Baadhi ya maafisa wa usalama ambao hawakutaka kutajwa majina yao walisema milio ya risasi ilianzia kusikika katika vitongoji kadhaa ikiwa ni pamoja na maeneo ya karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa Modibo Keita. Kufuatia mapinduzi ya kijeshi kwenye mataifa yote matatu katika miaka ya hivi karibuni, watawala wa kijeshi wamevifukuza vikosi vya Ufaransa na kuimarisha mahusiano zaidi na Urusi, wakipata msaada wa kijeshi kwa kila nyanja kupitia kundi la mamluki la Wagner. Mashambulizi katikati na kaskazini mwa Mali yameshuhudiwa yakiongezeka. Mnamo mwezi Julai, takriban wapiganaji 50 wa Wagner waliuawa katika msafara ulioshambuliwa kwa kushtukiza na wanajihadi wenye mafungamano na Al-Qaeda na kusababisha hasara kubwa. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.